Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi unayeangalia, tuzungumze neno dogo ambalo litaweza kuleta manufaa katika jamii na kila anayeangalia video hii kwa wakati huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika maneno yake mazuri, la yu'minu ahadukum hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hatoamini mmoja wenu mpaka atoe miongoni mwa vile ambavyo anavipenda. Tunavyovipenda ni vingi, na tunahusiwa katika Uislamu kuweza kuwapendelea mazuri wale ambao tunawapenda, lakini vile vile tunahusiwa kile ambacho unakipenda wewe ndani ya nafsi yako, basi kile kile mpendelee Muislamu mwenzako. Isiwe ukimwona na mwenzako kapata kitu kizuri unatamani kile kitu kimtoke, baada ya kwamba muombee dua Allah amzidishie. Tupunguze hasadi katika nafsi zetu, tupunguze chuki katika nafsi zetu. Ukimuona mwenzako ana kitu kizuri, muombee dua Allah ampe kizuri zaidi ya kile. Ukimuona mwenzako kafanya jambo zuri, muombee dua Allah ampe zuri zaidi ya lile. Isiyo kwamba unamuona mwenzako anafanya jambo zuri, inakuwa tena wewe chuki, maradhi ndani ya nafsi yako, kwa nini awe yeye? Wale watu wenye roho ya kwa nini, Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu hawa hawapendi. Ndio maana miongoni mwa watu wanne ambao wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita tuliwazungumza kwamba hawatodiriki usiku wa Lailatul Qadr, hata wafunge hata wafanya nini, mmojawapo alikuwa ni mtu huyu mwenye chuki ya kwa nini mwenzake kapata. Yeye kila anachomwona mwenzake kwa nini, kila anachomwona mwenzake kwa nini. Tuitoe roho ya kwa nini ndani ya nafsi zetu na tuwapendelee wenzetu yale tunayoyapenda ndani ya nafsi zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.